Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine. Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Mino TV na kushukuru kwa dhati ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, tunakuomba tafadhali subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Tukiwa tunaelekea mwisho wa mwaka, tupo kileleni kabisa leo ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, tukiwa tumebakiza siku moja ili kuweza kukaribisha mwaka 2024. Naamini walio wengi wanatamani kupata takwimu za mambo mbalimbali ambayo yamejiri katika upande wa burudani kwa mwaka 2023 nikijumuisha muziki na michezo na mambo mengine mbalimbali. Sasa leo tumeamua kuletea top 10 ya videos ambazo zimefanya poa sana kwenye upande wa muziki Africa. Hii sio ya Tanzania, hii ni Rank Africa. It means kwamba hawa ni wasanii ambao wana videos ambazo zimetoboa kimataifa. So katika hiyo orodha nitakutajia msanii namba 1 hadi namba 10, lakini kwa utaratibu huwa tunaanza namba 10 kuja mpaka namba 1, na nitataja jina la msanii, nitataja video yake au wimbo wake, and then nitamalizia na numbers alizopata kwenye YouTube. Tunajua wote kwamba duniani kwa sasa a platform ambayo inahusika kuuza video za wasanii ni YouTube. Huko ndiko kila msanii ambako anawekeza nguvu za kutosha kuhakikisha kwamba anapata numbers nzuri ili kuweza kuonesha ulimwengu kwamba ana uwezo na video zake zinafanya poa. So mwaka huu wengi wamefanya poa sana na kila taifa limetoa mtu wake, but hii itakuwa ni top 10, na baada ya kuisikiliza top 10 hii basi na utakuwa na nafasi ya kuniwekea maoni yako kupitia sehemu ya comment kwenye video hii kwa kuniambia umeionaje hii top 10. Kwa kweli hii so top 10 ya kwamba kuna watu wamekaa chini wakachagua wao, bali numbers zinaonekana kwenye YouTube. So kama msanii wako akiwa namba ambayo unaona kwamba kuna ukakasi fulani, unaweza ukapitia YouTube pia ukaenda kuangalia video zake, ukaangalia ni namba zipi alizopata mwaka 2023, and then ukarudi hapo kwa kutuwekea comment yako. Lakini pia kama msanii wako utamuona kwenye hiyo orodha, it means kwamba amefanya vizuri lakini hajafanya vizuri zaidi, na ndio maana hajaingia kwenye top 10. So hawa ni miamba wa Afrika ambao wameumiliki mtandao wa YouTube kwa mwaka huu 2023. So kama nilivyokuambia, kama ilivyo kawaida huwa tunaanza namba 10 tunashuka mpaka namba 1. So jina la msanii, nchi anayotoka na ni views kiasi gani alizopata kwenye YouTube, lakini pia wimbo ambao umehit hizo views ni wimbo gani. Mimi ni kuombe endelea kuwa pamoja na mimi. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu iliyo ni kubwa sana, ili wa kwanza kupokea notification pindi tunapokuletea kila aina ya video mbalimbali. So bila kuchelewa sana, mimi ningeomba tuanze kuitazama namba 10 katika orodha hii ya top 10 videos zilizofanya poa kwenye YouTube kwa upande wa muziki. Namba 10. Namba 10 imeshikiliwa na msanii kutoka taifa la Nigeria, anaitwa mwanadada Ayra Starr kutoka Mavin Records. Hiyo ndio record label ambayo inasimamia muziki wa Ayra Starr, na ameshikilia namba 10 na wimbo wake wa Stability ambao umejipatia views milioni 41 kwenye YouTube ndani ya mwaka 2023. So Ayra Starr anaishikilia nafasi ya 10. Nafasi ya 9. Nafasi ya 9 inashikiliwa na msanii Diamond Platnumz kutoka hapa nchini Tanzania na wimbo wake wa Yatapita ndo ambao umeshikilia namba 9, na wimbo huo umefanikiwa kupata views milioni 43 ndani ya mwaka huu 2023. Nafasi ya 8. Nafasi ya 8 inashikiliwa na Common Person ya Burna Boy kutoka Nigeria, ambaye yeye Burna Boy video yake hiyo imefanikiwa kupata views milioni 50.4 huko YouTube na kufanikiwa kukaa nafasi ya 8. Nafasi ya 7. Nafasi ya 7 inashikiliwa na Enjoy ya Juma Jux, msanii Jux kutoka hapa Tanzania, Enjoy ambaye amemshirikisha Diamond Platnumz, na imefanikiwa kukaa nafasi ya 7 kwa kujipatia views milioni 50.9 kwenye YouTube. So Jux anashikilia nafasi ya 7. Nafasi ya 6, Charm ya Rema kutoka Nigeria. Rema kutoka Nigeria ndo ambaye anashikilia nafasi ya 6 na wimbo wake wa Charm ambao umefanikiwa kupata views milioni 61 kwenye YouTube ndani ya mwaka huu tu 2023. Nafasi ya 5. Nafasi ya 5 inashikiliwa na This Year Blessing ya Victor Thompson akiwa amemshirikisha S Degrees. Imeshikilia nafasi ya 5 akiwa amepata views milioni 64. So hiyo ndo nafasi ya tano. Nafasi ya nne ni Unavailable ya Davido featuring Musa Keys. Davido anatokea Nigeria na huyu Musa Keys ambao ndo ambaye ameshirikishwa na Davido kwenye wimbo huo anatokea taifa la South Africa. So Davido na Musa Keys, wimbo huo Unavailable inashikilia nafasi ya nne na umefanikiwa kujipatia views milioni 82 ndani ya mwaka mmoja, mwaka 2023. Nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Water ya Tyla kutoka South Africa. Anaitwa Tyla kutoka South Africa. Yeye ameshikilia nafasi ya tatu kwa kujipatia views milioni 89 ndani ya mwaka huu 2023. Nikukumbushe namba 10 mpaka namba 3. Namba 10 inashikiliwa na Stability ya Ayra Starr kutoka Nigeria, views milioni 41. Namba 9 inashikiliwa na Yatapita ya Diamond Platnumz kutoka hapa Tanzania, views milioni 43. Namba 8 inashikiliwa na Common Person ya Burna Boy ambayo imepata views milioni 50.4. Namba 7 inashikiliwa na Enjoy ya Juma Jux featuring Diamond Platnumz, wote kutoka hapa Tanzania, ambayo imejipatia views milioni 50.9. Namba 6 inashikiliwa na Charms ya Rema, Charm ya Rema ambaye anatokea kule Nigeria kumradhi, na yeye amejipatia views milioni 61. Namba 5 inashikiliwa na Zisia Blessing ya Victor Thompson ambaye amemshirikisha SD Greatest, na weo hawa wamefanikiwa kupata views milioni 64. Namba 4 inashikiliwa na Unavailable ya Davido na Musa Keys. Davido kutoka Nigeria na Musa Keys kutoka South Africa ambao wamepata views milioni 82. Namba 5 inashikiliwa na Water ya Tyla ambaye yeye anatokea taifa la South Africa na amepata views milioni 89. Namba 2 inashikiliwa na Who's Your Guy na ni remix, Who's Your Guy remix ya Spyro featuring Tiwa Savage. Wanatokea Nigeria wote na wimbo wao huo umefanikiwa kupata views milioni 113 wakiwa wamesimama nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Libianca, wimbo wake unaitwa People, umefanikiwa kujipatia views milioni 239. So Libianca kawakalisha wote kwa mwaka huu na yeye amefanikiwa kukaa nafasi ya kwanza na wimbo wake uitwao People. Sasa Libianca ni msanii wa wapi na ameanza safari yake ya muziki lini na amekuwa na mafanikio kiasi gani katika safari yake ya muziki? Tukutane katika nakala inayofuata, nitakupa historia nzima ya Libianca. Kikubwa hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupokea video zetu pindi tunapokuletea any update. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.